Hello, mambo vipi mtazamaji wa 7 Media, mimi naitwa Miss D na karibu kwenye kipindi cha Hatua na Ndoto. Leo nipo na mwanadada kutoka Winga hadi kuwa na duka Sinza. Atazungumza safari yake ilikuwaje na mpaka kufikia hapa ambapo amefika. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Naifat Frank, lakini natambulika kama BN Collection TZ. Yaani ni wauzaji wa saa maarufu Tanzania nzima pamoja na nchi jirani. Tunapatikana Sinza Kumekucha katika jengo la PR Complex kwa namba 0687338191. Karibu sana.
Okay. Kwa nini saa na sio biashara nyingine? Kwa sababu ni msichana, lakini naelewa wasichana wanabezi sana kwenye maybe nguo, vipodozi. Kwa nini saa?
Kwanza kabisa nilichagua saa kutokana na kakaangu. Kakaangu ndo alihusika kwa kiasi kikubwa sana. 98% ya ili wazo ni yeye. Yes, so yeye ndo ambaye alinitia moyo kuniambia, dada, unaweza fanya hichi, fanya hichi, na mpaka kufikia kunifungulia account Instagram akanitia moyo, hatimaye mpaka sasa hivi naweza kujisimamia mwenyewe na kutoka kwenye uwinga nikafungua duka langu mwenyewe pale Sinza Kumekucha.
Tusimame kwenye uwinga. Mwanzo ambapo ulikuwa unaanza biashara uwinga, lakini pia kuna zile changamoto ambazo unakutana nazo kwa sababu unajua winga ni mtu ambaye unachukua bidhaa kwa mtu mwingine, si ndio?
Ndio.
Ulianzaje? Kwa sababu umesema ulianza Instagram kwa kufungua akaunti, na ulianzaje kwa kupata wateja?
Ndio. Kwanza kabisa uwinga una changamoto kwa sababu kuna wakati unaenda mahali unakuta lazima uchukue bidhaa kwa malikauli kama watu wakiwa wamekuamini. So cha pili pia unaweza ukaambiwa uanze na hela, so utoe hela yako, kama huna hela inakuwa changamoto.
Okay.
Kwa hiyo pia hizo ndo changamoto mbili kubwa kabisa kwa mawinga. Lakini pia Mungu ni mwema kwa sababu ukiweza kusave kingi na ukatumia kidogo ni rahisi sana kufika kule ambako unataka ufike kwa haraka zaidi. Yes.
Nataka kujua balance ambayo ulikuwa unaitumia kusave kutoka unajua ni mtu ukimhadisia nimetoka kwenye winga mpaka kufungua biashara na tena ni Sinza, inakuwa kama ni surprise. Nataka kujua hapa balance ambazo ulikuwa unatumia mpaka ukaamua sasa hivi nimefika kwenye ile stage ya kufungua duka. Kitu gani ambacho ulikuwa unakizingatia zaidi?
Kitu nilichokuwa nakizingatia zaidi ni uwekezaji. Nilikuwa nawekeza hela nyingi sana kuliko kutumia. Sawa, unakuta mdada anatumia hela, anasuka nywele ya kama 60,000 au mpaka laki, unakuta anakaa nayo tu mwezi mmoja, wiki anafumua. Mimi kuna wakati nilikuwa nasuka nywele kama hiyo, naweza nikakaa nayo miezi 3.
Okay.
Na nikavumilia kabisa. Natoa 60,000 yangu, lakini na budget kabisa hapa nakaa nayo miezi 3 na nina uwezo nikatumia, ina maana hapo najipigia mahesabu kila mwezi ni 20,000 20. So budget ni ya muhimu zaidi pamoja na majukumu yote ambayo tunayoyafanya. Hata hapa kwenye nilipo kichwani, sio kama niliacha hiyo tabia, mpaka leo ninayo kwa sababu na save.
Unayo?
Nywele nionayo kichwani nimesuka mwezi wa 12 na mpaka leo niko nayo na nafumua mwezi wa 3 kulingana na budget ambayo nimejiwekea.
Usiniambie.
Kwa hiyo budget ambayo unajiwekea ndo ambayo itakufikisha unapotaka kufika.
Okay.
Kichwani nimesuka knotless ndogo ndogo tu ambayo nilitumia almost 75,000 kusuka mwezi wa 12 kabla hata ya Christmas, lakini mpaka leo ninayo. You see?
Okay.
So sometimes budget hautakiwi uendane sawasawa na watu wanavyoenda.
Okay, sawa, yes.
Endana sawasawa na hali ya maisha yako, unajionaje baadaye, ili mradi uwe nani, kwa sababu itafika kipindi tu utakaa na nywele kama hiyo hata kwa siku 2 3, lakini ukiwa bado katika hali ya kujitafuta, you have to kusave nyingi, lakini tumia kidogo.
Ilivyo.
So hivyo ndivyo ilivyo
Unaamini kwenye hiyo ndoto ya kufika utasuka siku mbili na ukafumua?
kabisa, naamini. Japokuwa sidhani sana kwa sababu nilishajizoesha, kwa sababu kama nilikuwa winga na nikafanya sasa hivi nina uwezo wa kujisimamia mwenyewe and I have my own office, lakini nafanya hivi. Kwa hiyo nafikiri ni tabia ambayo nimeshajijengea, sidhani kama naweza nikafanya hata hivyo pia. Kwa hiyo kwa sababu naamini kwenye budget yangu. Ehe, na sana sana ukiwa hela unaitafuta mwenyewe, sio ya kupewa, ambao unaitafuta mwenyewe, ni rahisi sana kuzingatia budget kwa sababu inakuwa inakuuma.
Kwenye hilo duka hamna bajeti ya mtu ambaye alisema na kuongezea na kupushi biashara iende hivi, au kuna Sehemu ya kuwekeza mzigo uzidi, hakuna hela ya mtu yoyote?
Hakuna kabisa. Naweza nikasema hakuna kwa sababu mimi nililipia frame na sina mzigo. So nilikuwa nafika, nafungua, naona tu mashelfu yangu, nafurahi. Nasema yes, one day yes. Na mpaka sasa hivi naweza nikaagiza China mwenyewe mzigo.
Kuna utofauti gani biashara ya online na biashara ambayo sasa hivi unaifanya ya duka namaanisha?
Tofauti ipo, tofauti ipo kwa sababu ukiwa unafanya biashara huna duka, unapunguza uaminifu kwa wateja wako. Kwa sababu mimi ilikuwa kuna wakati wateja wangu wa mikoani wananiuliza, tumefika Dar es Salaam, uko wapi tuje? Leo nitawaambia niko Sinza Kumekucha, kesho kutwa nipo Sinza Kijiweni.
Yes.
So sikuwa na eneo maalum, yani nilikuwa nawadanganya ili watu wasijue kama sina duka.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa sina duka. Lakini baada ya kupata duka naweza nikaona kwamba nime keep trust. Trust yangu imeongezeka kwa wateja. So hata kama mteja wangu ni wa mkoani lakini akija kufika Dar es Salaam basi anajua moja kwa moja Naifat au BN, kwa sababu ndivyo wanavyonifahamu, wanijui kwa jina la Naifat, ni BN.
Yes.
BN anapatikana Sinza Kumekucha, jengo la PR Complex. So direct wanakuja Sinza Kumekucha, jengo la PR Complex.
Umezungumzia kuhusiana na bajeti ambazo ulikuwa unaziweka mpaka kufikia malengo ambayo umefikia. Nataka kujua kuna ni msichana una marafiki wa design tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Inawezekana tabia ambazo ulizonazo wewe rafiki mwingine akawa tofauti. Ulikuwa unahandle vipi hii situation kwamba nisifuatishe kile ambacho rafiki yangu anakifanya, mimi nisimame na hizi bajeti ambazo nimejiwekea mimi mwenyewe?
Ndio. Okay. Swali zuri. Kati ya kitu ambacho mimi nachagua sana ni aina ya marafiki. Mimi ni mtu ambaye nachagua sana aina ya marafiki, hata ndugu zangu wananifahamu hilo. So, yani katika hilo swala mimi huwa sifuatishi nani amefanya nini, ila najiangalia mimi wa baadaye, kwa sababu najua kila tumetofautiana, hata rafiki yangu ana ndoto zake, so mimi pia nina ndoto tofauti na rafiki yangu.
Yes. Okay.
So lazima nijue namna gani ya kuweza kufanya ili mradi niweze kuwa tofauti na yule rafiki yangu, kwa sababu njia yake yeye si ya kwangu, njia yangu ni yangu mwenyewe.
Okay, sawa. Okay.
Ndio.
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na kazi ambayo ulikuwa unafanya online.
Ndio.
Uwezo wa kuaminisha wateja mpaka wakaja kuamini kufikia hapa ambapo umefika, kwa sababu naamini wao ndio nguvu ya kwanza baada ya kununua bidhaa zako ambazo ulikuwa unazifanya na kufungua duka online.
Ndio.
Vipi ulikuwa unaaminisha kuwapatisha mizigo ya nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa wale ambao walikuwa wanafanya delivery?
Mara nyingi sana nilikuwa, cha kwanza nilikuwa siwezi kumwambia mteja kama sina duka.
Okay, sawa.
Nilikuwa nahakikisha na muaminisha mteja. Yaani njia ambazo nilizokuwa nazitumia mpaka wakati mwingine naonaga ni Mungu. Kwa sababu hakuna mteja ambaye leo hii nikimwambia kwamba mimi nina miaka 3, kwa sababu duka nimefungua mwaka 2023.
Okay, sawa.
So lakini huko nyuma biashara yangu ina zaidi ya miaka 6 mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa namwaminisha mteja kwa kuhakikisha hata kama mteja akinitumia hela kiasi chochote kile, siwi kama wengine, kwa sababu walio wengi sasa hivi ni matapeli. Kama unajua, watu wengi sana wa mikoani wanaogopa kuagiza bidhaa huku Dar es Salaam kwa sababu wanawaza unaweza ukatuma hela ukatapeliwa.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini mimi leo hii nina aina ya wateja ambao wanaweza wakanitumia hata milioni, hata 400,000, 500,000, wakaagiza mzigo na bado mzigo wao ukafika salama, wakijua kabisa kwamba tukitaka saa kwa BN hata kama tukilipa hela, lakini mizigo yetu inafika kwa wakati. So mpaka leo hii nina wateja ambao sijawahi kuonana nao macho kwa macho, lakini ni watu ambao nimeinteract nao kwa kiasi kikubwa sana na ambao naweza nikawaambia chochote hapa. Hata kama leo hii ikitokea mimi naolewa, naweza nikawapa kadi na hawanijui na wakanichangia kwa sababu ya uaminifu wangu.
Okay. Kuna hii sasa hivi hasa kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa wanaweka kwamba mwanamke akifanikiwa au msichana kuna nguvu ya mtu nyuma yake ipo. Hawaamini kwenye msichana mwenyewe kujisimamia akaja kufanya kitu kikubwa ambacho kama ambacho umekifanya. Nataka uliweke hili sawa kwa sababu umesema ulianza winga mpaka kufika kwenye biashara ya duka. Hii kwako kama mfanyabiashara unaizungumzaje? Kwa sababu najua pia ushawahi kukutana na hizi situation, mtu ukimwambia anaweza kuambia labda kuna nguvu ya mtu nyuma imesimama.
Sana, sana. Kwanza mimi hata mimi mwenyewe tu nilishapitia hilo jambo kwa sababu kipindi nafungua duka ni kipindi ambacho nilikuwa nimetoka kwenye hard time. Mama yangu aliumwa sana nusu ya kufa. So wakati nafungua duka, most of my friends, watu wengi sana wakawa wananiuliza kwa nini huyu kafungua?
Yes.
Inawezekana kuna nguvu. Wengine wakawa wanasema nimepata mzungu, sio and what and what, kwamba kanifungulia. Lakini siamini sana kwenye kusaidiwa kitu na mtu, labda kwa sababu sijawahi kupata hiyo kitu sijui, lakini siamini sana. Ila ninachoamini ni kwamba Mtu unaweza ukajisimamia mwenyewe na kila kitu kikaenda sawasawa na unavyotaka. Ni kama nilivyosema tu mwanzoni, malengo. Malengo ndo ambayo yanayotakiwa. Weka malengo kwenye kile ambacho unachotaka kuwa baadaye, unachotaka kukifanya baadaye, then mengine yote yatafuatia. Hata neno la Mungu lenyewe linasema usiudharau mwanzo mdogo. Hata mbuyu nao ulianza kama mchicha. So mwanzo mdogo unapoudharau huwezi kufika mbali. So mimi naamini kwenye cha kwangu, kile ambacho nimekifanya kwa uwezo wangu, yani kile ambacho kama hivi ambavyo nilivyohadisia kwamba nilikuwa na uwezo wa kwenda nafungua dukani naona mashelf na sina saa, lakini nafurahi mpaka mzigo wangu ulipoingia, mpaka leo hii nina amani kabisa.
The first time unaona sasa umefungua mzigo, nataka kujua ile feeling ambayo ulikuwa nayo.
Nilikuwa na feeling kubwa sana mno, yani nilifurahi kwa sababu ni kitu ambacho mimi huwa najipongeza. Kama kitu ambacho sijawahi kukifanya nikakifanya, huwa najipongeza sana. So nilijipongeza pia, kuna zawadi pia nilijinunulia, maana mara nyingi huwa najinunulia zawadi.
Unajinunulia mwenyewe?
Sana, mara nyingi sana.
Zawadi kama zipi?
Mara nyingi mno. Kwa mfano mwaka jana, mwaka juzi kuamkia mwaka jana nilijipa zawadi ya kuhamia sehemu ambayo sijawahi kukaa.
Okay.
Yaani kodi ambayo nikikwambia nayo ilipo utashangaa, lakini hiyo nilijipa zawadi. Lakini ni kitu ambacho
Hata ukiniambia pia sio mbaya, kwa sababu ni moja ya fursa.
Samahani, siwezi sema, lakini ni kujihatarisha. Niliamua kujihatarisha ili mradi nijione mimi ni nani. Mara nyingi sana napenda kujihatarisha ili nijijue mimi mwenyewe ni nani. So mara nyingi sana inapofika siku yangu ya kuzaliwa au ninapofanya jambo kubwa ambalo sijawahi kulifanya, mara nyingi huwa najipa zawadi mwenyewe.
Zawadi gani kubwa ambayo uliwahi kujipa?
Zawadi kubwa ambayo nimeshawahi kujipa.
Au ni ngumu kuielezea?
Ni ngumu kuielezea, sitaisema kwa sasa hivi, lakini ni kitu ambacho ni kama investment. Hicho pia ni mojawapo ambacho nilichojipa zawadi. Cha pili, huwaga na mtindo wa kujinunulia zawadi. Kwa mfano kama hapa nimesema kuhusiana na budget kwamba mimi napenda kutumia hela, lakini natumia hela zangu kwa budget. Kwa mfano kama labda nilishawahi kuiona mahali pochi fulani 100,000, labda na sina, si ndio? Alafu nikasema labda nataka kujipa zawadi, labda najinunulia zawadi. Ila mimi sio mtu wa pochi sana, mimi ni mtu wa nguo, napenda sana nguo.
Okay.
So kama nikiona kwamba basi najinunulia kitu fulani kwa sababu napenda sana kuvaa.
Changamoto kubwa ya wafanyabiashara wanakuwa wanasema kuna siku biashara inakuwa ngumu mpaka mtu anafikia hatua anaongea mwenyewe. Ushawahi kukutana na hii situation?
Sana, hata leo nimeongea mwenyewe.
Kumbe kwa nini? Mambo hayajaenda sawa.
Inatokea kwa sababu yes, unakuta kuna wakati labda mtu una mteja labda mkoani, labda mteja mpya, bora tu ambaye amekuzoea. Unajua kumwaminisha pia mteja mpya ni ngumu. Afu inafika tu amekuomba lipa namba. Wewe sasa unakuwa umeshaipigia mahesabu ile hela, yani umeiwekea budget, alafu baadaye unashangaa ananyamaza. Unaanza tu kujiongelesha, ila huyu mteja angejua huyu hii hela. Hii hela ni kwa nini lakini anachelewa, unajua ile.
Okay.
So hivyo, lakini kuna wakati mwingine haya unaweza ukajiona kama unaongea mwenyewe, ila Mungu anasikia, God hears. Kwa hiyo unaweza kusema naongea mwenyewe ukashangaa. Mimi kuna siku nimeshawahi kujiongelesha mwenyewe kuhusiana na mtu. Nikashangaa papo titi M-Pesa imeingia na ni mteja ambaye ni mpya. Nilikuwa najiongea mbona hatumi, mbona hatumi, mbona hatumi. So kumbe Mungu anasikia, akaongea na moyo wa yule mtu.
Okay.
Hivyo, so sometimes hatufanyi bure.
Kiasi cha pesa ambacho kwa siku unaingiza dukani ukasema hii leo biashara imekuwa ngumu, ni kiasi gani?
Naomba nisiseme hiyo, naomba hiyo siri yangu.
Okay. Basi sawa, nataka uzungumzie pia kuhusiana na wadada wengi sasa hivi wamekuwa wanafungua biashara za nguo, lakini pia na biashara zingine tofauti, lakini zinakuwa hazikui.
La.
Unahisi ni kwa nini?
Kukua kwa biashara, biashara unajua ina mambo mengi. Cha kwanza, biashara inahitaji matangazo. Biashara inahitaji consistency, yani fanya kitu yani kwa moyo, yani onekana kama vile yani uko hapo. Yani biashara pia kingine inahitaji watu, bila watu huwezi kufika.
Yes.
Na mara nyingi sana ambao watu ambao wanatuinuaga mara nyingi waga ni strangers ambao tunakutana nao tu unknowingly. Umeona? Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba ukiwa na consistency kufanya biashara ni lazima. Yani hata kama utaona changamoto, utaona hamna faida, utaona hasara, lakini bado utakuwa una uwezo wa kusogea kwa sababu unakuwa umeshajiweka kwenye ile biashara wewe kama wewe.
Okay. Na nataka niuzungumzie, ulisema Umeingia kwenye biashara ya saa kwa sababu unapenda zaidi wateja wa kiume tofauti na wa kike.
Wa kiume, yes, na wa kike.
Hii pia nataka uliweke. Ni kwa nini?
Napenda sana wateja wa kiume tofauti na wa kike, samahani kwa wadada ambao watakaokuwa wananisikiliza, kwa sababu wateja wa kiume cha kwanza wamenyooka.
Oh.
Wanaume wamenyooka, yani wanaume hawana mambo mengi. Ukimkuta mwanaume ana mambo mengi labda kama awe na tabia za kidada sana.
Okay.
Lakini mimi ni mtu ambaye nimetokea kwenye familia ambayo kuna wanaume wote, wa kike ni peke yangu. So na mimi nimejikuta kwamba yani I can relate with them, naweza nikamtolerate mwanaume, yani nikamuelewa, yani hivyo. Kwa hiyo ndio maana napenda sana kufanya biashara na wanaume, yani sana. Wanawake nitafanya nao biashara lakini labda yani tuelewane sana, au labda hata naye aje kupitia mwanaume. Lakini sio kwamba sifanyi nao biashara wanawake, nafanya nao biashara sana tu.
Unafanya nao sawa.
Lakini hata most of my watches, saa zangu nyingi sana nauzia wanaume.
Kuna changamoto ambayo iliwahi kukukuta labda mdada alikuja akakuharibia moods na vitu kama hivyo mpaka ukaona wanaume wamenyoka sana zaidi kuliko wanawake?
Hapana, hamna mdada yoyote ambaye ameshawahi, japo huwaga inatokea kama unavyojua wadada, sisi wadada kwa wadada, mara nyingi huwaga haturelate, lakini sijawahi kupitia changamoto hiyo mpaka mtu akadharau akafanya nini, lakini ni basi tu, yani napenda tu kufanya biashara tu na wanaume kwa sababu wamenyoka na misimamo, na kama hivi nilivyoelezea mwanzoni kuhusiana na asili yangu, nahisi ndio maana.
Haijawahi kutokea? Yes. Okay. Tutegemee baadaye kuona ukiingia kwenye ajira.
Hapana.
Kwa nini?
Hapana kabisa, sitegemei, sitegemei, sitegemei sana.
Kwa nini?
Basi hata kama ikitokea, hata kama ikija kutokea, sitaacha biashara. Lazima kwenye biashara pia niwepo mimi, japokuwa siweki hiyo kuwa 100%, lakini ikitokea labda ni mipango ya Mungu. Kwa sababu hata mimi unayeniona hapa kwenye maisha yangu, kwenye kusoma soma huko nilikuwa na ndoto sana za kuwa cabin crew au air hostess hivi.
Okay.
Ni kitu ambacho napenda hivyo. So hata kama ikija kutokea it's okay, lakini sidhani.
Kuna kauli ambayo inasema ukiwa na biashara peke yake hauwezi kuendesha maisha. Lazima uwe na biashara lakini kazi iwepo. Isiwe biashara peke yake. Unawezaje kuendesha maisha ya biashara kila siku? Kwa sababu nadhani pia una familia ambayo unaihudumia, mahitaji yako pia, kodi, kulipa frame.
Ni kweli.
Unawezaje hivi vitu vyote kufanya biashara? Unaendesha tu biashara peke yake ya sasa, ndio? Hii yote inaendaje hii?
Ndio, ndio.
Unaizungushaje? Unawekaje? Kwa sababu hii kauli watu wengi wanakuwa wanaizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba biashara ufanye lakini kazi pia uwepo nayo, kwa sababu inaweza kusaidia vitu. Biashara ikienda vibaya unaweza kupata mshahara kupitia kazi.
Ni kweli, lakini naomba niwaaminishe watu kwamba hamna mtu ambaye amewahi kutajirika kwa kuajiriwa.
Okay.
Hakuna kabisa, hakuna, hata uende wapi. Mwisho wa siku utakuja kuishia kama mtu ameajiriwa atapata mafao nayo pia yataisha na hamna kitu kitachoendelea. Lakini ukiwa na biashara wana uwezo wa kuisimamia vitu kuu mpaka vilembwekeze. Yaani ikaenda ikaenda ikaenda, na hamna jambo kubwa na la muhimu duniani kama kuacha jina. Your reputation. Ehe, unafahamikaje kwa watu? Wewe ni nani? Umewahi kufanya nini duniani? Siwezi kuniambia kwamba nimeshawahi kuajiriwa serikalini, si watu. Serikalini watu wanapita. Tunaweza tukaona labda kama mfano wa bunge alishawahi kuwa mbunge huyu wa jimbo fulani, kesho ni mbunge mwingine.
Yes.
Huwezi ukaniambia nilikuwa mbunge wa jimbo fulani. Hapana, ila legacy yako, uliacha legacy gani ulipokuwa bungeni? Hicho. Na mimi pia lazima niulizwe niliacha legacy gani nilipokuwa kwenye biashara yangu. Kwa hiyo siamini sana kwenye kuajiriwa sana ndo nifanikiwe, lakini naamini sana kwenye kile ninachokifanya cha kwangu, biashara yangu, ili nifike mbali zaidi.
Miaka 3 tunakuona wapi kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya?
Kwenye hii biashara ninayoifanya
Au malengo ambayo umejiwekea sasa, natakiwa nifike pale ambapo mimi nimepaona nataka kufika, hapa nitaona nimefanya kitu ambacho nilikuwa nahitaji kufanya kwenye biashara.
Najiona mbali, sijioni hata hapa nilipo, kwa sababu hata jana yangu ndo leo yangu, kwa hiyo kesho yangu ni nyingine zaidi. Kwa sababu kama jana nilikuwa nategemea kuwa huyu wa leo, basi kuna mimi wa kesho. Naamini hivyo. Bado sijakata tamaa kusema kwamba hata kama itokee kipi, kwa sababu lazima nikumbuke jana. Jana ilikuwaje ikanileta leo, na nifanye nini ili niende kesho. Kwa hiyo kesho yangu ni kubwa mno.
Ili la mwisho nataka uambie kupitia 7 Media, kuna mindset za watu ambazo wanasema wanaamini mdada lazima mtu amsimamie nyuma yake. Nadhani nilikuuliza lakini natakiwa nilimalizie. Hii mindset ya watu ili itoke, kitu gani yani mtu azingatie au kitu gani wanawake wafanye kuwatoa watu kwamba Hata msichana pia anaweza kujisimamia, mwanamke pia anaweza kujisimamia, mwanamke pia anaweza kumsimamia mwanaume na akaenda vizuri.
Ndio, ndio. Cha kwanza kabisa, mimi naomba niwatoe watu hiyo mindset ya kusema kwamba mdada huwezi kufanya kitu bila mpaka mwanaume sijui au mtu yoyote akusaidie. Mimi ninachoamini ni kwamba mwanamke unaweza ukajisimamia. Yaani kama kuna wanawake ambao walishawahi kujisimamia wakaweza, basi wewe ni nani usiweze? Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba mdada, ukipanga vizuri mambo yako, ukijipangia vizuri bajeti zako, na ukaamua kuiamsha akili yako kusema kwamba mimi sio huyu wa sasa hivi, mimi ni yule wa baadaye ambaye ninayejiona, kwa sababu mwisho wa siku ukiamua kufanya mambo ambayo hayana maana kwa kusema kwamba nitapata watu, unakuta kuna mtu anaamini kwenye kujiuza. Au for instance mimi nikasema kwamba kwa sababu napenda wateja wa kiume, nikaamini kwamba nitakuja siku kupata sponsor huko la kiume likaja kunisaidia sijui nini, nitakuwa na feli sana.
Hizo ni mindset za wadada wengi ambazo wanakaa nazo kichwani.
Wadada wengi sana ambazo wanazo kichwani.
Okay.
Ndio maana watu wengi sana kwenye biashara, asilimia kubwa sana wadada wanaua ndege wawili kwa jiwe moja. Unakuta mtu yuko kwenye biashara lakini yuko na biashara nyingine nyuma yake, behind the scene, ambapo ni kitu kibaya sana, kwa sababu mwisho wa siku you never know utakutana na mtu. Sasa hivi mambo ni mengi, sio mwilini tu, hata rohoni. Kutana na mtu labda mdada uko na nyota ya biashara vizuri, unalala naye, washangaa nyota yako ya biashara imeondoka. Kwa hiyo ndio maana si muhimu sana kulala na kila mtu.
Okay.
Mimi nashauri kwa wadada waweze wajitunze, wawe makini na mienendo yao, waamke, mindset zao ziamke, then waamue kuchagua kitu, hata kama wakianza tu kwenye winga kama mimi ambavyo nimesema, basi Mungu ipo siku atawaonekania, kwa sababu wapo watu ambao wamefanikiwa kupitia jambo dogo ambalo wameanza nalo.
Asante sana.
Karibu sana.
Nadhani mmesikia vitu vingi sana.